Miaka 6 au 7 iliyopita, wakati nikiwa moja kati ya wadau niliokuwa nafuatilia michezo, lakini pia nikiwa na moja ya interest kubwa sana ya kufahamu kipindi hicho kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa kigeni waliokuwa wakisajiliwa. Siku moja nilikaa jirani na moja kati ya wadau mbalimbali waliokuwa wakizungumzia baadhi ya wachezaji, lakini mara kadhaa walikuwa wakimzungumzia kipindi hicho Emmanuel Arnold kutoka Uganda katika wiki ya kwanza ya ujio wa mshambuliaji kutoka Zambia Felix Mumba Sunzu. Baada ya kama nusu saa hivi ya mazoezi, Okwi alinong'oneza sikioni msemaji huyu sasa ndio namba 9. Ukisikia namba 9 anatamba Ulaya kwa sasa, ujue anacheza kama huyu. Sijasahau maneno hayo kwa sababu nadhani Okwi alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana wakati ule akicheza na Sunzu katika kikosi cha Simba. Najua kwamba pia kulikuwa na wakali wengine kama Haruna Moshi Boban, Amri Kiemba, Patrick Mutesa Mafisango, marehemu apumzike kwa amani. Wengine alikuwa aliyemfanya Okwi kucheza vizuri alikuwa ni Sunzu. Naonekana raia huyo wa Uganda alibania hilo katika wiki ya kwanza ya ujio wa Mzambia huyo. Katika soka la kisasa kuna umuhimu wa kuwa na muunganiko mzuri baina ya mshambuliaji wa pembeni na yule wa kati. Ili Lionel Messi awe mzuri ni lazima pale kati kuwe na kina Luis Suarez, lakini Cristiano Ronaldo afanye mambo yake, inabidi kuwepo na kina Karim Benzema afanye ya kwake pale kati. Lakini Sadio Mane au Mo Salah ili wafanye yao, lazima pale katikati kuwepo na mtu kama Roberto Firmino na kumwezesha kung'ara mpirani, lakini pia kuweza kufanya vizuri. Mpira umebadilika kidogo na sasa washambuliaji wa pembeni ni hatari zaidi wa kufunga kuliko wale wanaocheza kama namba 9. Haya ni mabadiliko kama ya miaka 10 hivi iliyopita. Katika mchezo wa soka, Simba ilikuwa ni ama na bahati kubwa sana na mwalimu kama Milovan Sikovic alikuwa tayari kuleta mbinu za kisasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wakati Simba ikiwa na nyota hao wawili wa kigeni. Hata hivyo, lengo la makala haya ambayo nimeyaandaa ni kueleza kuhusu mbinu za kisasa za kushambulia. Leo nataka kumvulia kofia kidogo Emmanuel Arnold Okwi, ama kukubaliana na wengi ambao walishawahi kumzungumzia na wengine walishawahi kuzungumza kuhusu story zake. Sasa panda twende pamoja. Hii ni Dream Online TV, hakikisha na subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia mwishoni una nafasi kubwa ya kuweza kuacha maoni yako baada ya kusikiliza taarifa hii kwa kina zaidi. Mimi ni Kevin Novat ndiye ninayekualika. Baada ya kuchaguliwa kwa Sadio Mane kuwa mchezaji bora wa Afrika wiki hii, kumekuwa na maelezo kuhusu namna ya mchezaji huyo alivyoweza kupata nafasi katika klabu ya RB Salzburg baada ya Okwi kushindwa katika majaribio yake. Kwa hiyo miaka 6 iliyopita inawezekana Okwi alikuwa katika kiwango cha juu kuliko Mane, na kwa sababu hiyo Watanzania na mashabiki wa soka walikuwa na bahati ya kumuona kila wiki mchezaji ambaye pengine alikuwa ni moja ya wachezaji bora zaidi wanaocheza barani kwetu. Si lazima kama Okwi angesajiliwa na Salzburg naye angekuja kuwa na mafanikio kama ya Mane. Kuna mambo mengine chungu nzima yako nyuma ya pazia kuhusu wachezaji. Kuna pia swala la bahati na kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, ilikuwa bahati mbaya kwa wakati ule Okwi anakwenda Austria kufanya majaribio kwenye klabu hiyo. Hakuwa katika hali nzuri kiafya kiasi alishindwa kufanya majaribio yote kama ilivyotakiwa. Kwa bahati ingekuwa upande wake, angekwenda Austria katika wakati ambao hakuwa na majeraha wala tatizo lolote la kiafya. Kama bahati ingekuwa upande wake, Mane ndiye angekwenda Austria akiwa mgonjwa. Kuna dhana kwamba Okwi ni mchezaji msumbufu na mwenye matatizo kwa viongozi. Kunaweza kuwa na chembe chembe za ukweli, lakini jambo moja ambalo nalifahamu kumuhusu mchezaji huyu, anapenda sana kucheza mpira wa kuthamini kipaji chake zaidi ya mara moja. Nimewahi kumshuhudia Okwi akitokwa na machozi ya kulia kwa sababu ya kuwekwa bench katika mechi ambayo alitaka sana kucheza. Okwi pia nimeshuhudia akichomwa sindano za kupunguza maumivu ili acheze mechi, yeye mwenyewe alikuwa analitaka hilo. Kama ambavyo sisi wengine sote tuna mapungufu, Okwi naye ana yake, na kama tunataka kuwa wa kweli Ni mchezaji gani mwenye kipaji kikubwa kisicho na kawaida ambaye hana usumbufu? Watu wa aina ya Okwi huwa wana kitu kinawaambia ndani ya mioyo yao kwamba hawahitaji kufanya kitu au kile ili wafanye vizuri. Wewe wawekee mpira miguuni, utaona kazi yao. Na kama Okwi Emmanuel angekuwa na matatizo hayo yanayosemwa, asingebaki kama mchezaji hadi leo. Yeye na Kevin Patrick Yondani pekee wa rika lao ambao walianza kutamba walao katika wakati mmoja. Hadi sasa bado wanacheza katika kiwango cha juu. Asikudanganyi mtu wala asikwambie mtu kitu. Hakuna mchezaji asiyejijali, asiyejituma, asiye na kipaji wa kiwango cha kawaida ambaye anaweza kudumu katika klabu ya Simba na Young Africans kwa walao miaka 5 tu. Kuna mchezaji mpya aliyesajiliwa na Simba na kila ama katika mazoezi ya kwanza tu akawa mchecheto kwa kiasi kwamba mkongo mmoja akataja kudokeza kwamba kijana yule hataweza, kwani jezi ya Simba imemzidi uzito. Sasa kwa Okwi kucheza Simba kwa vipindi tofauti tofauti takriban miaka 8 sasa na kuendelea kuwa katika kiwango cha juu, maana yake ni kwamba si mchezaji wa kawaida. Huwezi kucheza timu ya taifa ya Uganda kwa miaka ambayo Okwi amecheza pasipokuwa mzuri. Ni bahati mbaya ni kwamba Tanzania hatuna utamaduni wa kuviona vile vizuri na kuvithamini wakati tunavyo. Okwi anatakiwa sasa kupewa heshima ya pekee na jamii ya wapenda soka la Tanzania. Mimi namkumbuka Okwi siku 3 zilizopita nilikuwa na mawasiliano kadhaa yaliyokuwa yakiendelea na kuyafuatilia. Alikuwa makamu mwenyekiti wa Simba Geoffrey Nyange Kaburu kupitia mtandao wa WhatsApp, na alikuwa anakumbusha kuhusiana na goli la aina ambayo Okwi alifunga dhidi ya AC Setif kule Algeria. Ulikuwa ni mchomo mkali wa mita karibia 25 uliovusha Simba katika hatua nyingine. Hatuzungumzia zile 5-0 dhidi ya Young Africans na magoli matamu ambayo amewahi kuyafunga dhidi ya Azam. Tunatakiwa kumshukuru Mungu kwamba Emmanuel Arnold Okwi alikuwa miongoni mwetu katika mwongo mmoja uliopita. What a player, mmoja kati ya wachezaji ambao kwenye karia ya sasa uwezekano wa kuwapata umekuwa ni mchache kutokana na baadhi ya wachezaji kuona vipaji na vingine mbalimbali, lakini wakikosa kimoja kikubwa mahususi kabisa kwenye kujituma, imekuwa ni nadra sana kuweza kuona wachezaji wetu hawa wakithamini kwenye kujituma na kuamini kwamba wao ndio sehemu hiyo. Itachukua muda kusahau posti za Instagram ya Mwamba kutoka Kampala, Uganda. Posti ile ya kuaga mashabiki wa Simba, posti ile iliyaumiza juu ya kuondoka kwake klabuni hapo akiwa chini ya kocha Paris Aussems Uchebe ambaye kwa sasa hatunaye tena katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni baada ya kushindwa na klabu hiyo na kuamua tupia virago, na baada ya hapo akachukuliwa Mbelgiji mwenzake Sven van Broek Lwadik ambaye tayari ameanza vizuri, na kwa kiasi kikubwa ni kwamba fainali ya Kombe la Mapinduzi pia ametinga na anacheza na Mtibwa hiyo kesho. Lakini pia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara hali yake si mbaya, ni kinara pointi 35 ndipo alipomkuta Paris Aussems alipoishia, naye ameendeleza moto pale pale. Gari moshi limewashwa kulizima inakuwa ni mziki kweli kweli. Viongozi walifanya kila aina namna Mwamba asalie, inasemekana hivyo, sina uhakika, ila Okwi alihitaji changamoto mpya sehemu nyingine kwa maslahi yake ya soka lake. Siku zimepita baada ya kuondoka kwake, ila Simba haijampata mtu wa kariba yake. Simba ilicheza vyema upande wa kulia, Okwi alikuwa imara kuja juu chini kumsaidia Nicolas Jean. Zana Coulibaly ilikuwa imara kwenye ratio, ilisaidia Simba kufanya hata pressing kuanzia juu kwenda chini, lakini siku zimepita hivi sasa Simba haina ufanisi kwenye area 14 Golden Square, sehemu ambayo msimu uliopita walipiga pasi nyingi na kupiga mabao mengi. Eneo hilo ni Okwi pekee alikuwa bora, atachukua mpira pembeni na kuingia nao mpaka katikati, na kwenye eneo hilo ndipo unaona uwanja wote kwa usahihi unaweza kutoa pass au kufunga. Siku zimepita, Simba kwenye eneo la mwisho haivutii sana, ipo slow mno, wana flow moja tu ya mpira pembeni kwa option mbili. Mosi ni kudelay, kusubiri beki afanye overlapping ama lapping au cross, na hakuna tena plan tofauti na hapo. Simba inatabirika mno.
Okwi alikuwa ni flexible anapokuwa A au B, eneo ambalo atakuwa amesimama, utaona namna ambavyo mara kadhaa pia alikuwa anaweza kunyumbulika, lakini pia kuhakikisha kwamba mipira inafika sehemu sahihi kwa wakati mahususi. Siku zimepita, ile triangle imepotea. Okwi pembeni, Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima katikati na Chama pembeni. Simba ilikuwa na ladha tatu tofauti: Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, mpira utakaa chini na kumtii. Kwa Chama mpira utakaa chini na mabeki kumtii, na kwa Okwi mpira utakaa chini na mabeki watamtii na nyavu zitamhimidi yeye. Simba is no more like that. Ujio wa Miquissone ama Miquissone kujaribu kurejesha Okwi mwingine type of football. Jamaa anafaa mno, ila utamaduni, lakini pia atamudu pressure za Kariakoo, atamudu zile physical battles. Mtoto fulani hivi laini kweli, ataviweza viwanja kama Sokoine, Kambarage, Mkwakwani, lakini pia Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta ambao kwa sasa unatumika na Singida United ambao na mvua bado hali imeonekana kuwa tete kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha, bado uwanja umeendelea kuharibika, huku TFF wakiendelea kudhihirisha na kudhibitisha kwamba hautotumika mpaka uwe kwenye hali nzuri. Ni kijana mzuri, anahitaji muda kama alivyopewa Okwi. Itachukua muda Simba kutulia. Hata Real de Madrid iliumba baada ya Cristiano Ronaldo kuondoka kwenye hii dunia. Kuna wachezaji na ni kazi kuwapata na kazi pia kuziba mapengo lao, kama alivyoondoka Cristiano Ronaldo pale Real de Madrid, lakini pia kutua kule Juventus ambako kazi inaendelea na shughuli inaendelea. Kulikuwa na ombwe fulani linaloonekana uwazi fulani mkubwa, lakini kwa sasa kama unaanza kurecover licha ya kutokumpata mtu sahihi kwenye nafasi hiyo, lakini inaonekana kama kurejea rejea hivi. Kwa hiyo ndicho tunachokizungumza kuhusiana na kukosekana kwa Emmanuel Arnold Okwi, lakini pia ujio wa Luis Jose Miquissone ama Miquissone ambaye tayari amepata nafasi ya kuweza kuingia akitokea sub kwenye mchezo dhidi ya Zimamoto, lakini pia mchezo dhidi ya Azam kwenye nusu finali ya Kombe la Mapinduzi ambako Simba anafanikiwa kutinga mbele, yani hatua ya finali kwa mikwaju ya penati 3-2, na sasa anakutana na Mtibwa. Je, mwalimu Sven Vandenbroeck atampa nafasi ya kuanza kwenye mchezo wa fainali ambao unatabiriwa kuwa miongoni mwa michezo ya kulipa kisasi kutokana na rekodi ambazo timu zote hizi mbili zimeanza kukutana kwenye kombe hilo la Mapinduzi kuanzia mwaka 2007 ilipoanzishwa kombe hilo na waasisi, lakini pia mpaka mwaka 2019 ambako bingwa mtetezi alikuwa ni Azam ambaye ameshakwisha kufurumushwa nje ya mashindano hayo. Yako baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali waliokuwa wakizungumza kuhusiana na hili. Akwambia anaitwa Kagu Anga, anasema kuna jamaa haamini katika plan B ila nakubali, asante kwa kufungua kinywa. Lakini anaitwa Prince Habib anasema Deo Kanda sio badala sahihi wa Okwi, anauliza. Lakini anaitwa Nelly Liza anasema Kanda pia ni mzuri kama atabaki Simba, option bora. Ni kweli ameanza kuonekana hivyo, lakini bado Okwi ana ladha yake ya tofauti, ilo tutakubaliana nalo. Saa Gote anasema Haruna yupi unamwongelea kaka? Kama ni akizima na ameshakwisha huyo. Huyu anaitwa Kenny Msoma anasema nusu nitakubaliana nawe, nusu nitakataa. Sawa, hakuna shaka, hayo ndo mtazamo, na mara kadhaa pia nimekuwa nikifurahishwa sana na maoni ya namna hii ya kupinga kwa hoja, manake nusu anakubaliana, nusu ananikatalia kwa mantiki aliyo nayo. Lakini kubwa zaidi jingine, huyu anaitwa Petra Gon Mgasi anasema kuna muda lazima mchezaji aondoke, wakae wengine. Okwi alikuwa muhimu, lakini acha aende, watakuja wachezaji wengine wa kariba yake. Sasa tutakaa na Okwi mpaka lini? Anahoji kwa kifupi. Mimi naitwa Kevin Novati, nawe una nafasi ya kuweza kuyacha maoni yako, nami niko tayari kuweza kuyasoma tu pale ambako utakuwa umeshakwisha kuyaandika kuendana na matakwa, lakini pia kupita kwenye mstari nilipozungumza, kwa maana kwamba nazungumzia mantiki ya story hii ama taarifa hii ni kuhusiana na Emmanuel Arnold Okwi, pengo lake limeonekana kama kutokuzibika hivi pale ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi jingine nalotazamia hapa ni pamoja na namna ambavyo ujio wa Luis Jose Miquissone ametajwa kuwa sehemu ya mbadala na kuziba nafasi ya Emmanuel Arnold Okwi. Nadhani ni rahisi kuwezekana. Assalamu alaikum.